Kutoka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na ni matumaini yangu kwamba umekuwa na wikendi njema, ikiwa ni leo Jumamosi tarehe 16 Novemba mwaka 2019. Na huu ni wakati wa habari za Radio Urumuri katika lugha ya Kiswahili, kisomewa nami Fabian Mwita. Kwanza nikusomee muktasari wa habari. Rais Paul Kagame aliongoza hafla ya kufuzu kwa maafisa wakuu wa kijeshi 320 katika shule kuu ya kijeshi ya Gako. Victoire Ingabire Umuhoza alisema kuwa usalama ndiyo silaha yake ya kisiasa. Kumeanzishwa mbinu mpya ya kusaidia watoto kusoma vitabu kuhusu Rwanda kwa njia ya kidijitali nchini Rwanda. Benki Kuu ya Rwanda inatangaza kuongezeka kwa mapato ya jumla kutoka asilimia 8.4 hadi asilimia 12.2 huku bei ya bidhaa ikiongezeka kwa asilimia 2.4. Usiende mbali, hivi punde ni habari kamili ambazo zimejikita katika nchi ya Rwanda. Habari kamili. Rwanda. Akiongoza hafla ya kufuzu kwa maofisa wakuu wa kijeshi nchini Rwanda tarehe 16 Novemba mwaka 2019, Rais Paul Kagame wa Rwanda alisema kuwa kazi ya kijeshi ni nzuri. Rais Paul Kagame aliwashukuru mahafala 320 waliofuzu kama ilivyoandikwa na gazeti la Umuseke.rw. Rais Kagame alisema kwamba jukumu kuu la wanajeshi ni kulinda amani ya taifa, kuimarisha usalama mwema na mataifa ya kigeni kwa ushirikiano na kiuchumi na vilevile kuheshimiana na mataifa hayo. Tukiendelea na taarifa za Rwanda, kwamba Bi Victoire Ingabire ambaye ni mwenyekiti wa chama cha maendeleo na uhuru kwa wote Dalfa Umurinzi alisema kuwa anakubaliana na Rais Paul Kagame kuhusu swala la usalama wa taifa. Akizungumza na Venuste Nshimiyimana wa Sauti ya Amerika, Bi Ingabire Victoire alisema kwamba siasa zake ni za amani. Bi Ingabire Victoire pia alisema kuwa aliingia kwenye ukumbi wa kisiasa na demokrasia akiwa tayari kwa lolote litakaloweza kutokea, ikiwemo kufungwa jela kama alivyofanyiwa kwa miaka 8. Vilevile Bi Victoire Ingabire Umuhoza alisema kwamba hana uhusiano wowote na wanaohatarisha usalama wa taifa. Wiki hii pia Bi Ingabire Victoire alipata tuzo la amani na demokrasia kutoka nchi ya Uhispania. Hii ni Radio Urumuri, radio ya mashirika ya kiraia ya Rwanda CCSCR. Habari zilizoandikwa na gazeti la Umuseke zinasema kwamba tarehe 15 Novemba mwaka 2019 shirika la NABU limezindua mbinu mpya za kidijitali zitakazosaidia watoto kusoma vitabu katika lugha ya Kinyarwanda. Mtandao mpya uliozinduliwa unaitwa nabu.org na utatumika kupitia simu za mkononi, tablet na hata vipakatalishi. Evans Tanyela ambaye ni mkurugenzi wa NABU kimataifa alitangaza kuwa wanaleta njia hizi mpya za kiteknolojia ili wapige jeki sekta ya elimu nchini Rwanda ambayo inakumbwa na uhaba wa vitabu vilivyoandikwa katika lugha ya Kinyarwanda. Gavana wa Benki Kuu ya Rwanda John Rwangombwa alisema kwamba Benki Kuu ya Rwanda inatarajia kuongezeka kwa mapato ya jumla GDP nchini Rwanda kwa asilimia 12.2 katika muhula wa pili wa mwaka 2019 kutoka kwa asilimia 8.4 iliyokuwepo katika muhula wa kwanza wa mwaka 2019. Uongozi wa Benki Kuu ya Rwanda pia uliripoti kuongezeka kwa bei ya bidhaa kwa soko kuwa asilimia 2.4 katika muhula wa tatu wa mwaka 2019. Gavana Rwangombwa alisema kuwa kuongezeka kwa bidhaa kwenye masoko hakufai kutia watu wasiwasi kwa sababu ni asilimia 0.4 pekee iliyoongezeka kutoka muhula wa tatu wa mwaka 2018. Naye mkurugenzi wa masuala ya kiuchumi katika Benki Kuu ya Rwanda alisema kwamba kiwango hiki cha ukuaji wa uchumi wa Rwanda ni cha kufurahisha mno. Profesa Thomas Kigabo alisema kwamba ukuaji huu wa uchumi unasababishwa na kuongezeka kwa uwekezaji nchini na kuagiza bidhaa na vifaa vingi kutoka nje ili kukabiliana na soko. Mpenzi msikilizaji, hilo ndiyo taarifa ya habari tuliyokuandalia leo Jumamosi tarehe 16 Novemba mwaka 2019. Na kabla ya kukuaga, ningependa nikukumbushe muhtasari wa habari hizo ambazo zilijikita katika nchi ya Rwanda pekee. Rais Paul Kagame aliongoza hafla ya kufuzu kwa maafisa wakuu wa kijeshi 320 katika shule kuu ya kijeshi ya Gako. Bi Victoire Ingabire Umuhoza alisema kuwa usalama ndiyo silaha yake ya kisiasa. Nchini Rwanda kumeanzishwa mbinu mpya ya kusaidia watoto kusoma vitabu kuhusu Rwanda kwa njia ya kidijitali. Na habari za kiuchumi zinasema kwamba katika Benki Kuu ya Rwanda inatangazwa kuwa kumeongezeka mapato ya jumla kutoka asilimia 8.4 hadi asilimia 12.2, huku bei ya bidhaa ikiongezeka kwa asilimia 2.4 kwa soko. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na kushukuru kwa kutega sikio lako, huku nikikukaribisha uendelee kusikiza vipindi vingine vilivyosalia vya Radio Urumuri. Radio Urumuri ni radio ya mashirika ya kiraia ya Rwanda CCSCR inayotangaza kila siku kuanzia saa 2 za jioni majira ya Afrika ya Kati, sawa na saa 1 kamili za jioni nchini Rwanda. Mpenzi msikilizaji, sina la ziada ila kukuaga nikikutakia baraka za Mwenyezi Mungu. Ulikuwa nami Fabian Mwita, alamusiki.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.